Haya, Mheshimiwa Daktari, Your Excellency Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Anawaona kweli? Ako wapi? Haya. Okay. Zitatoka. Your Excellency, hili ni jeshi lote lilikuwa UDA. Wote hawa kwa sababu waliingia na mimi tukafanya registration ya chama cha UDA, na hivi sasa jeshi hili litawatoa nyinyi wote ndani ya chama cha UDA.
DJ, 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 twende kazi. Oma.
Nakona nadaona kujibu kana nada
Na wewe pia, wewe bila kofia ni sawa. What do you think? Bila kofia.
Wavae, muvae haraka haraka. Tuharakishe kuvaa, tuharakishe, tuharakishe. Tuharakishe. Haya, tuvae, tuvae, tuvae. Kuona penzi langu. Ewa. Mambo kama zagata. Sana. Tuvae. Very good. Haya, tumemaliza. Nakuona mgomoka mwenyewe.
Do me a favor, Your Excellency. Aspirant wabaki hapa.
Watu wakishavaa aspirant wote tubaki hapa, tunataka kupiga picha na Mheshimiwa Rais na pia party leader wa chama cha Wiper.
DJ, DJ, twende kazi. DJ, twende kazi.
Haya, tuvae. Haya, tusimame hapa vizuri. Tusimame hapa vizuri sisi wote.
Aspirant peke yake.
Aspirants peke yake, aspirants wote tusimame. Jamani, tusimame aspirants wote hapa.
Tafadhali tupange laini aspirants wa Kilifi County only. Tafadhali DJ kidogo. Tafadhali. Aspirants peke yake. Yes. Haina shida wewe, tulia. Na tuangalie kamera tafadhali.
Tuangalie kamera.
DJ kidogo tu, DJ kidogo. Okay.
Tuangalie kamera. Tuangalie kamera. Haya, harambee. Aspirant wote waliokuwa UDA, harambee. Na kwa sababu sisi ndo tuliregister members wa UDA hii Kilifi County, tunataka tutangaze leo kwamba tutarudi mashinani na tutawatoa wote tuwaregister katika chama cha Wiper. Tunataka kukuashua Your Excellency kwamba kama walikuwa hawakioni hiki chama, hivi sasa bila hata shilingi watakiona hiki chama hapa, kwa sababu sisi hatufanyi kwa pesa, tunafanya kwa moyo. Na sasa tumetangaza harambee, harambee. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tuketi, tuketi sasa tuendelee.
Haya, harakisheni, harakisheni, mabalozi wa nyanjani wazito sana hawa. Haya, nataka tukirudi watu wa Magarini harambee. Nataka watu wa Magarini peke yake waitikie hivyo. Watu wa Magarini harambee. Haya, waheshimiwa wale watatu ambao wako hapa, tafadhali mkuje hapa. Your Excellency, turudi kwa mkutano kidogo, tukae kwanza. Your Excellency, unaowaona hapa wanagombea viti vya ubunge. Na hapa Malindi, wa Malindi muko? Munamuona mheshimiwa anayekuja mbunge wetu wa Malindi?
Oscar Wanje ndio next MP wa Malindi. Watu wa Malindi hoye! Tuko na Oscar Wanje ama hatuko na Oscar Wanje? Malindi tuko na nani? Your Excellency, huyu ndio Oscar Wanje. Hawa ni rika langu na tofauti si leo. Haya, huyu ndio tuko naye Malindi, Oscar Wanje kama MP wetu. Tukitoka hapa injili tuieneze. Kwa mji wa 10 ni Oscar Wanje, kwa sisi ni Oscar Wanje, Malindi nzima ni Oscar Wanje. Asante sana Mheshi. Magarini hoye! Magarini tunakuja na tunakuja na Samuel Nzai. Nataka niwaambie yale ya UDA sisi huko tumepiga mstari kabisa. Kwa hivyo tunakuja Magarini na tutakuja kufanya mikutano. Tutahakikisha hatuchagui chochote cha broad based kwa sababu ni usaliti mkubwa wa kutunyima haki yetu. Magarini hoye! Samuel Nzai, asante sana. Haya, kuja. Kilifi North hoye! Kilifi North hoye! Kilifi North hoye! Tunataka yule baradhuli, yule fedhuli, yule aliyejaa kiburi na kuona watu wote wa Kilifi North hawana maana. Nataka niwaambie kwa unyenyekevu, nataka Mungu atupe umri tukamuoneshe kwenye debe, na tutazunguka Kilifi North bila huruma wala uoga. Tutakaa na watu wetu kuwaambia bila uoga, mbunge wetu anayekuja ni Eliud Kalama. Tumesikizana? Haya, mheshimiwa, hapa kuna wawili sasa, hapa ndo kwenye kazi. Kilifi South kuko na wawili, tuko na huyu Mwanyepe na tuko na mtu anaitwa Sami. Kwa hivyo hapa, Your Excellency, kwenye kuna wawili ni lazima tuitende haki. Kwa hivyo chama najua katika muungano na chama hiki cha Wiper ni chama cha demokrasia, na tutafanya mchujo na tutapata mmoja kwa sababu watu watakuwa wameamua. Kwa hivyo ndugu yangu Wanyepe wa Kilifi South, muko munamuona Wanyepe? Asante sana mheshimiwa Wanyepe. Haya, Martin Rimba anatoka Kaloleni, lakini vile mimi najua pia Kaloleni si Martin peke yake, kuna mwingine anaitwa Kitao. Kwa hivyo huyu atakuwa na wenzake kama nilivyotangulia. Mheshimiwa Your Excellency, tutaiangalia Kaloleni katika hiyo lens. Asante sana mheshimiwa. Watu wa Malindi Town Ward mupo? Huyu ndio sitting MCA wa Malindi Town Ward, Your Excellency. Alikuwa Wiper, na kwa sababu yeye ni sitting, nataka aseme tu neno moja kwako.
His Excellency, karibu Malindi. Nami si mara yako ya kwanza kuja Malindi. Watu wa Malindi hamjambo, Kilifi hamjambo. His Excellency, maneno yangu ni matatu peke yake. Jambo la kwanza, tunawaomba mshikane hapo juu, mtupatie candidate mmoja. Hilo ndilo ombi letu kubwa la kwanza. His Excellency, jambo la pili ambalo tunaomba, mimi na watu wa Kilifi kwa ujumla, tunakupatia mama yetu, dada yetu Aisha Jumwa kwa roho safi, with only one condition. With only one condition, Aisha Jumwa afike kwenye debe 2027 kama gavana wa Kilifi County. Mengine yote sisi tuko tayari. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa kwa ujumbe wako muhimu. Sasa huyu pia ni sitting MCA wa kule Ganze ambaye alikuwa, by the way, Your Excellency, huyu alikuwa ODM Na yule pia alikuwa ODM. Wametoka very strong hapa sitting MCAs. Na kwa sababu ni waerevu na ule bwana akili yake kidogo ina matatizo, amewafukuza hawa. Wale waerevu ndo yeye hawataki. Kwa hivyo karibu sana mheshimiwa, usalimie watu wa Ganze na mheshimiwa rais wako anayekuja.
Asante gavana, unaingia wa Kilifi County. Mheshimiwa Rais wa sita Stephen Kalonzo Musyoka, tunataka tuseme kama watu wa Kilifi, karibu sana Kilifi, tumekukaribisha. Mimi niko na jambo moja tu. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Kilifi na Kenya kwa jumla imemezwa na mamba walafi, na ni sisi wananchi wa Kilifi ambao tunaweza kuwatoa ili tujiteme kwa yule mamba. Sisi viongozi tunahitaji support yenu, maanake sisi ndio tunajua wale walafi. Hapa hakuna mtu ambaye anajua Ruto kushinda Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Officially na tumvalishe mavazi ya Wiper officially.
Hakuna mtu anayejua Ruto kushinda Jicho Pevu. Hakuna mtu anayejua Ruto kushinda gavana anaingia Aisha Jumwa. Kwa hivyo wanavyotuambia lazima tuwasupport na tutembee nao. Hapa kaunti ya Kilifi, sisi kama MCAs, sisi ndo tunajua ni nini Mung'aro anafanya, na ni lazima tukiongea mahali popote mtusikize, kwa sababu sisi yale mambo yote yanayofanyika Kilifi County sisi ndio huwa tunapitia pale bunge na tunajua ni kwa nini bilioni 1 imepotea kwa uwanja wa Water kama stadium. Tunajua ni kwa nini miaka 4 tumeweka pesa za CHP na CHPs hawalipi. Tumetengeneza capitation ya watoto wa nasari kwa miaka 4, hakuna mtoto wa nasari ambaye amepata basari, inapotea. Kwa hivyo sisi tukisema hivyo lazima mtusupport, kwa sababu nguvu za mazi noni.
Imawe.